Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, na kipekee sana niendelee kukaribisha mno katika ibada hii ambayo Mungu ametupa katika mwezi huu tunapoelekea kumaliza mwezi wa 4. Ni jambo la kipekee na la kupendeza ya kwamba Mungu ametupenda, Mungu ametujalia, Mungu ametuwezesha, sio kwa sababu ya nguvu zetu wala akili tunazofikiri tunazo, na sio kwa sababu ya viwango tunavyofikiri tupo vya kimaisha, lakini ni Mungu ambaye ametujalia kuwa hapa tulipofika. Basi nikukaribishe katika ibada hii na tuanze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika siku iliyopita tulianza kuzungumza somo linalozungumza habari ya malango ya kiroho. Na tunapozungumza habari ya malango ya kiroho tuliona wazi kwamba ni njia zile ambazo zinatupa kibali cha kuwa na access katika ulimwengu wa roho, kibali cha kuweza kuingia katika ulimwengu wa roho ili kuutumia ulimwengu wa roho kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo Mungu angetaka aweze kuyatimiza katika maisha yetu. Na kikubwa katika siku ya leo tunapoenda kujifunza moyo wa mtu ni lango kuu la mwanadamu au lango kuu la kuingiza na kutoa vitu mbalimbali katika maisha yetu ya wanadamu. Kabla sijaanza kufundisha hicho kipengele, ningetamani tushirikiane kusoma ile Waebrania mlango wa 11 mstari ule wa 3. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 3 unasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Na kwa maana hii nilitamani tu uone ya kwamba hizi malango ya kiroho yanaruhusu vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili na vya katika ulimwengu wa mwili kwenda katika ulimwengu wa roho. Lakini nitamani uone hiki kipengele ya kwamba mara nyingi vitu ambavyo ni master, vitu ambavyo ndio vinaongoza vingine, vitu ambavyo control kubwa haipo kwenye ulimwengu wa mwili, control kubwa iko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumba. Ukishaona umeweka kitu kinaitwa imani, ufahamu kabisa kama umeweka kitu imani, ujue kabisa kwamba inakufungulia ufahamu wa kuelewa mambo ya kiroho. Na hapa tunaona anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Lazima kuweko na imani ili uweze kuexercise, uweze kuwa na access ya mambo ya kiroho. Ukishaweka tu imani mahali, ujue kabisa umeisha jiunganisha na network ya kiroho. Kwa sababu suala la imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maneno mengine ni kwamba ukiconnect maisha yako ya kibinadamu na imani, uwe na uhakika kwamba kuna vitu vya kiroho vitaanza kuwa commanded na kanuni za kiroho, kanuni za kimungu, kanuni za ufalme wa Mungu vitaanza kuwa commanded kuweza kufuatilia huyu mtu ambaye ameweza kuactivate hii button ya imani. Kwa hiyo uwe na uhakika kwenye maisha yako, usiwe na wasiwasi, usitie shaka. Unapofika mahala unaambiwa habari ya malango ya kiroho, maana yake ni mahali ambapo unaweza kupitisha ajenda zako, lakini pia ujue kabisa ajenda za kiroho ndio zinazosimamia ajenda za kimwili. Kwa hiyo kuna jambo limekaa vibaya kimwili, haliwezi kupenya kwenye hayo malango mpaka umeweza kufuata kanuni inayoruhusu uweze kufanya jambo katika ulimwengu wa roho. Sasa siku ya leo tunazungumza habari ya moyo kama lango kuu, moyo kama lango kuu la mwanadamu, moyo kama lango kuu linalotumika kupitisha vitu kutoka katika ulimwengu mwingine kuja katika ulimwengu wa mwili. Sasa anachotaka kutuonyesha, anachotaka kutufikirisha ni kwamba moyo wa mwanadamu unao uwezo wa kuruhusu kitu kutoka nje kiingie na kitu kutoka ndani kitoke. Ndio maana tunazungumza katika muktadha huu tukiangalia mifano mbalimbali ya Biblia, na hapa ninaanza kukuonyesha mfano wa kwanza kutoka Zaburi ya 24 mstari ule wa 7. Zaburi ya 24 mstari wa 7 nasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni. Kuna kuinua vichwa, lakini inukeni enyi malango. Maana yake hapa hazungumzi habari ya lango kama mlango wa kawaida. Ukiangalia anazungumza habari ya mlango akionyesha kuna nafsi ya kiutu ameiunganisha pale. Katika muktadha wa Zaburi hii, malango ningetamani uelewe kwamba maana ya kiroho ya huu mstari, maana yake ni malango katika mstari huu ni mioyo, ni moyo wa mtu au mioyo yetu wanadamu, kiasi ambacho anataka kutuonyesha ya kwamba anaposema inueni, anataka kuonyesha kwamba katika mioyo yenu, maana yake fungueni, maana yake ruhusu ile connection ya kiimani, kama nilivyokuambia kwamba connection yetu tunaipata katika kati yetu na ulimwengu wa roho, tunaipata kutoka kwa tunapo include imani, lakini tunapo include na mioyo yetu. Sasa na kuongezea hiki kitu kwamba anapoonyesha ya kwamba basi inueni mioyo yenu, maana yake ni kwamba fungueni mioyo yenu, au connect mioyo yenu, au fahamu ya kwamba mioyo yenu ndio center point ya Mungu kuweza kucommunicate na nyinyi. Na anatuzungumza, anasema kwa nini tuinue malango? Anataka kuinua malango, anasema ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Kuna mfalme wa utukufu anatakiwa kuingia kwenye maisha ya mtu, anatakiwa kuingia kwenye maisha ya watu wanandoa, anatakiwa kuingia kwenye maisha ya wewe mwanasiasa, anatakiwa kuingia kwenye maisha yako mfanya biashara, anatakiwa kuingia kwako wewe daktari, wewe nesi, anataka kuingia kwako wewe polisi, anataka kuingia kwako wewe mwanajeshi, lakini hawezi akakufosi mpaka utakaporuhusu moyo wako, utakaporuhusu moyo wako, utakapoinua moyo wako, utakapofungua matamvua ya moyo wako na kwamba niko tayari kumruhusu huyu Mungu aweze kukaa ndani yake. Kwa hiyo moyo wako unaonekana ni lango linaloweza kumkataza, linaloweza kumruhusu mtu aweze kuingiza kitu ndani yako, au linaweza likasababisha mtu aweze kutoa kitu ndani yako. Kwa hiyo Zaburi hii tunapoitazama ya 24 inaaminika kuandikwa na Mfalme Daudi, sawa, na mara nyingi inahusishwa sana na kurudishwa kwa sanduku la agano katika Yerusalemu au katika hekalu lile lililokuwa pale Yerusalemu na kuingia kwa mfalme wa utukufu, kwa maana ya kwamba anapozungumza habari ya kurejesha sanduku la agano, anazungumza habari ya Mungu mwenyewe kuingia, kwa sababu kwa Wanaisraeli sanduku la agano lilikuwa ni simbo ya kuonyesha Mungu au mfalme wa wafalme. Linaonyesha kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo. Mahali palipokuwa na sanduku ndio mahali ambapo utukufu wa Mungu ulikuwa ukidhihirika. Kwa hiyo ilikuwa ni saini, hakuwa Mungu mwenyewe, lakini ilikuwa ni saini iliyojazwa uhalisia, iliyokuwa imebeba uhalisia wa kuonyesha Mungu alikuwa ni kiongozi wao na alikuwa ana uwezo wa kujidhihirisha. Ndio maana walipoliweka sanduku la agano katika ile nyumba ya Dagon, Biblia inatuambia mambo yaliyotokea. Wewe kama ni msomaji wa Biblia unaweza ukaona kwamba yalitokea mambo gani. Dagon alianguka, lile lisanamu la Wafilisti lilianguka. Kwa nini? Kwa sababu ile sanduku la agano lilikuwa ni ishara kabisa, ishara kabisa, labda ningesema uhalisia kwa Wanaisraeli ya kwamba alikuwa ni Mungu wao, ni ishara ya uwepo wa Mungu wao katika maisha na katikati yao. Kwa hiyo tunaposema mfalme wa utukufu aingie, mfalme wa utukufu hata leo anahitaji aingie ndani yako. Unajua, tukizungumza habari ya mfalme tu, ukiishia kwenye sentensi mfalme, unaweza usione umuhimu wa huyo mfalme, lakini anasema mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana yake ni mfalme ambaye akiingia ndani ya moyo wako, akiingia kwenye hilo lango lako, ukiachilia lango lako aweze kuingia, anaachilia utukufu wake, nuru yake, uzima wake unaingia ndani yako. Kwa hiyo Zaburi ya 24 inatukumbusha ya kwamba kumbe mioyo yetu ndio malango, ndio malango ya kuruhusu vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo angalia, kama moyo wako umekuwa unaruhusu kila kitu, uko kwenye hatari.
Kama moyo wako unaruhusu kila jambo, uko kwenye hatari. Kama moyo wako unaruhusu kila mtu akae ndani yako, uko kwenye hatari. Kama moyo wako unasikia na kupokea kila kitu, uko kwenye hatari. Ningetamani sana Mungu akusaidie uone umuhimu wa kuanza kuchuja. Uanze kuchuja na kuangalia ni nani anaruhusiwa kuingia katika moyo wako, ni kipi kinaingia kwenye moyo wako, ni jambo gani linaingia kwenye moyo wako, ili usije ukatumika moyo wako kuingiza kila takataka isiyofaa katika moyo wako. Lakini Ufunuo mlango wa 3, Ufunuo wa Yohana mlango wa 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Hii inatuonyesha wazi kwamba Mungu bado anafuatilia milango, anaonyesha moyo ni mlango mahali pa kuingilia. Ina maana kwamba Yesu anasimama na kuisemesha mioyo yetu akitumia picha ya mlango, lakini alitaka kusema mioyo yetu. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu anaweza kusimama na anaweza kusemesha mioyo yetu. Ina maana kwamba hata shetani pia anaweza kusimama na akasemesha mioyo yetu. Ina maana pia mwanadamu anaweza akasimama akasemesha moyo wako. Kwa hiyo ni very important. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema pimeni kila roho, kwa sababu kila neno linalokuja linakuwa limebebwa, linakuwa lina roho yake, linakuwa limebebwa katika ulimwengu wa roho. Si neno ambalo linakuwa ni physical, lakini linakuja likiwa na nguvu yake ndani yake, linakuwa na roho iliyo na nguvu maalum. Ndio maana ukiambiwa neno fulani sasa hivi linaweza likakuhuzunisha, lakini ukiambiwa neno lingine unaweza ukafurahi. Ukiambiwa neno lingine linakutia moyo. Kwa hiyo nataka kuzungumza hapa ni kwamba kila jambo ambalo tunalisikia lazima tuwe very careful. Na Yesu anasema niko mlangoni nabisha. Maana yake una ruhusa ya kumruhusu au ya kumkataa. Sio jambo la mimi kukuambia ufanye nini, lakini ningekushauri mruhusu Yesu aweze kuingia katika malango yako. Kwa nini? Ataachilia utukufu na ulinzi utakuwa ndani yako. Ataachilia kitu ambacho mama, baba, ndugu, rafiki hawezi kukupa. Ataachilia kitu ambacho madaktari hawezi kukupa. Ataachilia kitu ambacho maprofet pamoja na mabishop hawezi kukupa. Hiki ni kitu cha kipekee ambacho Yesu akikaa ndani yako, anausafisha moyo wako, anaanza kukufundisha mwenendo mzuri, anaanza kukufundisha tabia njema, anaanza kukuonyesha jinsi ambavyo maisha yako ni muhimu. Lakini ni muhimu kwa nini? Kwa sababu ya kiini cha umuhimu wake ni moyo wako. Ndio maana Sulemani, Mfalme Sulemani anaongea katika Mithali mlango wa 4 mstari wa 23, anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Anataka kutuonyesha kumbe ndani ya moyo kuna chemchemi Mungu aliziweka za uzima. Na Luka mlango wa 6 mstari wa 45 anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake. Lakini pia tunaona wazi kabisa kupitia mioyo yetu kama malango, Mungu hutuchunguza mienendo yetu, anatuchunguza commitments zetu, anachunguza jinsi tunavyompenda, anachunguza jinsi tunavyomheshimu. Na ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16:7 anasema Mungu huangalia moyo. Angalia mstari huu Samueli wa kwanza 16:7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana huangalia, haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Hutazama moyo. Maana yake Mungu akitaka kufanya kitu anaangalia kwenye moyo. Maana yake ni kwamba macho ya Mungu huangalia lango ambalo ni moyo. Mungu akusaidie na Mungu atuwezeshe katika maisha yetu kuangalia namna ya kutunza mioyo yetu ili tusije tukaruhusu vitu vibaya kuweza kuingia. Na Mungu akubariki, nikukaribishe tena katika kipindi kijacho. Usiache kusubscribe, usiache kumwalika ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki, na Mungu azidi kutubariki sasa na hata mwisho.
Amen.